Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania TUCTA limetaka kuchukuliwa hatua stahiki kwa viongozi wote wa serikali watakaobainika kuhusika na wizi wa IPTL kupitia akaunti ya escrow, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, Rais wa TUCTA Gracian Mkoba amesema watumishi wote wa serikali waliohusika na wizi wa fedha hizo wafikishwe mahakamani na endapo watabainika sheria ichukue mkondo wake ili iwe fundisho kwa viongozi wengine wa serikali.
Wafanyakazi na wananchi kwa ujumla wamekata tamaa kuhusu usalama wa fedha zao na hatima ya rasilimali za nchi yao. TUCTA tunamtaka Rais arejeshe matumaini ya wafanyakazi na wananchi kwa kuchukua hatua ya kuwajibisha wote waliojengea utamaduni wa kutafuna fedha za umma. Hata kama ripoti ya mkaguzi mkuu itachakachuliwa, ukweli utabakia pale pale kuwa fedha zimechotwa na lazima watu wawajibike na kurudisha fedha hizo.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia tukio la kuteswa kwa mtoto na mfanyakazi wa ndani huko nchini Uganda mwishoni mwa wiki iliyopita, wazazi nchini Tanzania hususan wanawake wametahadharishwa juu ya matukio kama hayo na kutakiwa kuwepo kwa umakini wa kuchagua walezi wa watoto wao, haswa kwa wanawake wanaofanya kazi za kuajiriwa na kutokana na kuwa na muda mchache wa kukaa na watoto wao wadogo. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam kutokana na kuguswa na tukio hilo la ukatili kwa watoto, baadhi ya wanawake wafanyakazi nchini Tanzania wamewataka wanawake kuanzia sasa kutilia mkazo swala la umakini katika kuwalea watoto wao, haswa wale walioachwa na wasaidizi wa kazi majumbani.
Vyama vya wanawake tumezungumza sana swala hili la kwamba house girl au msichana wa kazi atambuliwe kama ni ajira mojawapo katika sehemu zile za ajira, lakini kwa bahati ambayo niseme ni mbaya, bado serikali haijaweza kuchukulia hatua na kuona kwamba kuna umuhimu wa hii sekta ya wasichana wa ndani kuwa sekta rasmi ya kazi. Na tumejaribu kuzungumza na serikali pamoja na vyombo mbalimbali tukitaka kushauri kwamba waridhie kwenye mkataba kipengele 189 ambacho kinamtambua huyu msichana wa kazi kama mfanyakazi mwingine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Kariakoo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania Bwana Abdul Karim Masamaki amesema kata hiyo haitaruhusu wafanyabiashara katika eneo la mtaa wa Kongo kupanga bidhaa zao chini kwa kuwa kufanya hivyo ni kinyume cha utaratibu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, diwani huyo wa Kariakoo amesema ni vyema wafanyabiashara ambao watakosa nafasi katika maeneo rasmi yaliyotengwa wakajikusanya na kuwa vikundi na kwenda serikali za mitaa ili kutambulika na kupangiwa maeneo ya kufanya biashara zao. Amesema kitendo cha baadhi ya vijana wanaofanya biashara kupanga bidhaa zao chini ni kuzuia njia kwa waenda kwa miguu na ni jambo ambalo halitakubalika katika kata hiyo, na yeyote atakayekiuka taratibu zilizowekwa atachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani.
Kama mfanyabiashara atafata sheria za halmashauri, atakuwa hana pingamizi lolote la kufanya biashara. La, itakuwa mtu amelala tu, ameamka asubuhi, ameota aje kufanya biashara, aje atupangie chini kwenye barabara zetu, hilo sisi hatukubaliani nalo, na ndio mkakati wetu mkuu. Watu wanaona kama tunafanya bugudha. Hakuna bugudha, isipokuwa tunaondosha watu ambao wanatuletea bugudha wao, ili tusipite barabara vizuri. Barabara zetu, barabara kuna watu wengi, kuna watumiaji barabara na kuna wanaolipia barabara. Sasa lazima pia watumie na wao. Ikiwa nyinyi mnapanga biashara pale, watu hawezi kupita, sisi ndio tunalaumiwa. Lakini biashara zifanyike kwa mpango maalum.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.